Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, pia kutoka kwenye chanzo cha kuaminika kabisa cha 2gether Online nimeweza bwana kupata hapa sponsor au mtu aliyehusika na swala zima la kuvujisha video za mwanadada Irene Uwoya. By the way, yeye ndo alikuwa chanzo cha kumpa Mange Kimambi na Mange Kimambi kuzivujisha. Sasa kama ambavyo Mange Kimambi alisema kwamba bwana Irene Uwoya huyu ambaye alivujisha hizi video ni sponsor, ni mtu ambaye tu alikuwa kwenye mahusiano naye na alikuwa anamweka mjini, maanake alikuwa ni mtu mwenye pesa zake mjini. Unaona bwana sasa kutokana na chanzo cha kuaminika kabisa wamefuatilia mpaka wamegundua kwamba jamaa mmoja anajiita Alawi Junior, ndivyo anavyotumia jina lake huko kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram anatumia Alawi Junior, ambapo huyu jamaa ukiangalia hapa, nimeangalia kwanza watu ambao wamemfollow. Yupo Irene Uwoya ndo mtu pale ambaye amemfollow, Diamond Platnumz amemfollow, Hamisa Mobetto kamfollow, Harmonize kamfollow. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambaye anafahamika kwa mastaa na followers wake si wengi sana, ana followers 27 tu point moja na amewafollow pia watu 25 akiwemo pia mwanadada Irene Uwoya, akiwemo Mange Kimambi, akiwemo Hamisa Mobetto, Diamond Platnumz na wengine kadha wa kadha. Koffi Olomide pia kamfollow hapa, Ommy Dimpoz, Fally Ipupa, Wizkid, Edo Kumwembe, Idris Sultan, Davido pamoja na Bella Christian au Christian Bella, au sio? Hawa ndo ni watu ambao kawafollow. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa sasa huyu jamaa ndo inasemekana kwamba amevujisha hizo video za mwanadada Irene Uwoya. Nikienda kabisa kwenye page yake hapa ya Instagram, mwishoni kabisa huku picha za mwisho kabisa kwenye akaunti yake ya Instagram hapa naona aliposti picha yake ilikuwa ni mwaka 2016. Mahusiano yake na Irene Uwoya inasemekana kwamba yalikuwa tokea mwaka kwa sababu hapa hivi picha ya kwanza kabisa yalikuwa ni tokea mwaka 2018, 2018, na ndipo hizi video inasemekana kwamba huyu jamaa alizirekodi mwaka 2018. Ndo video hizi za huyu jamaa za Irene Uwoya, huyu jamaa alizirekodi. Na unaambiwa toka mwaka 2018 walikuwa kwenye mahusiano, 2019, 2020, kwa sababu ukiangalia hapa post yake ya mwisho kabisa, post yake ya mwisho ambayo yupo na Irene Uwoya ni video ambayo inaonyesha wakiwa airport, na hapa alikuwa amesema kwamba hapa wako Tanzania. Hii ilikuwa ni tarehe 29 Januari mwaka huu, lakini walikuwa hawapo kwenye mahusiano. Lakini tarehe 29 Januari mwaka huu walikuwa sawa kabisa. Na sababu ni kwamba unaambiwa huyu jamaa baada ya kuwa nazo zile video za Irene Uwoya alitumia zile video kumuomba pesa Irene Uwoya, na Irene Uwoya kwa mara ya kwanza alimtumia, kwa mara ya pili tena akaomba akamtumia, kwa mara ya tatu akaomba kipunga kirefu sana, akaomba zaidi ya milioni 20, nadhani uliletea taarifa. Lakini baada ya kuomba ile pesa Irene Uwoya akasema siwezi kukupa. Huyu jamaa akamwambia Irene Uwoya tutaona, unaona bwana. Na ndo Irene Uwoya sasa akaja akaposti ule ujumbe wake kwenye akaunti yake Instagram kwamba hakuna kitu sipendi kama mtu aniambie nitaona. Nitaona nini katika ulimwengu huu? Mimi namtegemea Mungu. Maisha yangu nimemkabidhi Mwenyezi Mungu tu. Anasema kwamba fanya utakalofanya, lakini sio kunitishia eti tutaona. Uwoya anamwambia kwamba nitaona nini ambacho sijawahi kukiona katika ulimwengu huu. Kwa maana yake Irene Uwoya maana yake alikuwa ameshachoka kuomba pesa kila siku, kutishiwa tishiwa, so ikabidi amwambie fanya ambalo unafanya. Kupita kwenye picha zake mbalimbali, walikuwa ni watu ambao wanaonekana wana furaha, ni watu ambao wanaonekana wako kwenye mahusiano, na jamaa anaonekana alikuwa na pesa za kutosha. Na inasemekana kwamba hivi juzi kati huyu jamaa kidogo mambo yake alianza kwenda kombo. Mwanzo alikuwa na pesa na lakini zile pesa kidogo zinasemekana kwamba zilikuwa ni za michongo za hapa na pale na nini, kuuza vile vitu vyetu haramu. Kwa hiyo lakini hivi karibuni ilisemekana kwamba yule jamaa bwana kidogo pesa ilianza kukata.
Kwa hiyo pesa kuanza kukata, akawa anamtumia Irene Uwoya kumuomba pesa. Unaona bwana, akawa anamtumia Irene Uwoya kumuomba pesa, lakini sasa Irene Uwoya ikafika sehemu akachoka baada ya huyu jamaa bwana kuwa anataka vipunga virefu virefu, alafu sababu ya msingi ambayo anaiombea eti ni kwa sababu nina video zako. Kwa hiyo manake akawa mgeuza rafiki kuwa adui na kutumia udhaifu wake katika kumwadhibu. Unaona bwana, ndio maana hata Juma Lokole anasema inasikitisha sana pale ambapo wanaume wanaungana na Mange Kimambi katika kuwakomoa wanawake zao ambao walikuwa nao kwenye mahusiano, deti vizuri, wakafurahia mambo, lakini sasa hivi wanaungana na Mange Kimambi kumrushia Mange Kimambi video ili waweze kuwakomoa wanawake. Ni kitu ambacho Juma Lokole aliweza kukizungumza. Lakini pia ukipita hapa kwenye akaunti yake Instagram hakuna huyu jamaa Alawi huyu, hakuna sehemu ambapo aliwahi labda kusema my girlfriend na nini. Yani ilikuwa ni sponsor kweli, yani hamna kujitangaza kwamba bwana yes niko na mpenzi wangu. Mara nyingi alikuwa anamuita my best friend for life. Unaona bwana, alikuwa anamuita sister, alikuwa anamuita nani. Lakini ndo hivyo, jamaa alikuwa anapiga mzigo mdogo mdogo, na ukiangalia hapa ni mtu ambaye alikuwa na pesa sana. Ni mtu ambaye pesa ilikuwepo. Pesa ilikuwepo. Ni of course, hiyo ndo taarifa ambayo tumeweza kuipata kwamba bwana muhusika aliyevujisha hizo video ni Alawi, na Alawi ni baada ya kuomba pesa nyingi kutoka kwa Irene Uwoya, lakini Irene Uwoya akawa amekataa. Ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram hapa, post yake ya mwisho kidogo, watu wanajaribu kumwambia kwamba alichofanya bwana si kizuri, alichokifanya bwana si poa, kwa sababu kumwaibisha mwanamke ambaye alikuwa naye katika mahusiano inakuwa si jambo jema. Post yake ya mwisho, comment zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba kwa kweli brother, kitu ambacho ulikifanya hata Mwenyezi Mungu atakuadhibu kabla hata ya uhai wako hajauchukua. Kwamba bwana, kwa kitu ambacho Alawi Junior ameweza kukifanya kwa Irene Uwoya, anasema kwamba hata Mwenyezi Mungu atamwadhibu kabla hata uhai wake hajauchukua. Of course. Oh, sir. Mambo ni mengi kweli kweli, wakati ndio hautoshi. Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.